Umewahi kusikia habari ya Injili ya mwanamke aliyekataa ndoa, akanyoa nywele zake, akavaa nguo za kiume, akajibatiza mwenyewe na akaanza kuhubiri Injili kama mtume? Mwanamke huyu alipokea maelekezo kutoka kwa Mtume Paulo, lakini kitabu hiki hakipo kwenye Biblia yako. Kitabu hiki kinasema kwamba ndoa ni laana, kwamba bikra ni baraka, kwamba mwanamke anaweza kuwa mtume, mhubiri na mwalimu wa wanaume. Hii ni Neno Kweli, na leo tunakuletea kitabu cha The Acts of Paul and Thecla, kimoja kati ya vitabu vya zamani zaidi vya Kikristo ambacho kiliondolewa kwenye Biblia kwa sababu kadhaa. Leo sitakuambia tu habari yake, nitakuonyesha kwa nini kanisa liliogopa kitabu hiki. Nitakuonyesha jinsi kinavyokinzana na Biblia yako, na utajua kwa nini wanawake wa kanisa la awali walipendelea kitabu hiki na wanaume walikichukia. Kaa hadi mwisho. Lakini kabla hatujaanza, asanteni sana kwa wote mnaotuunga mkono na kutufuatilia kwenye chaneli yetu ya Neno Kweli. Nyinyi ndiyo nguvu yetu. Nyinyi ndiyo sababu tunaendelea kufunua vitabu hivi vilivyofutwa. Kama hujawahi kusubscribe, bonyeza subscribe button tafadhali. Asante. Sasa, twende kazi. The Acts of Paul and Thecla kiliandikwa katikati ya karne ya pili AD, karibu miaka 100 hadi 150 baada ya Kristo kufariki. Mwanasayansi wa kanisa la awali Tertullian mwaka 160 hadi 220 AD aliandika kwamba kitabu hiki kiliandikwa na kuhani mmoja aliyeondolewa kazi kwa sababu ya kukiandika kitabu hiki. Kitabu hiki kiliandikwa kwa Kigiriki na nakala nyingi za zamani zimepatikana, maana kitabu hiki kilikuwa maarufu sana kati ya Wakristo wa awali, hasa wanawake. Habari inaanza hivi. Ukisoma Acts of Paul and Thecla 5 hadi 6 inasema hivi: Paulo alikuja mjini Iconium akihubiri Injili. Thecla, binti wa familia ya kipagani ya tajiri, alimsikiliza Paulo kutoka dirishani kwa nyumba yake. Alikaa kwa siku 3 usiku na mchana bila kula au kunywa, akimsikiliza Paulo tu. Hebu tuone Paulo alikuwa akihubiri nini. Ukisoma Acts of Paul and Thecla 5, 5 hadi 6 inasema hivi: Heri wale walio na bikra, kwa maana watapendeza Mungu na hawatapoteza thawabu ya utakatifu wao. Heri wale wanaojizuia kutoka kwa ulimwengu, kwa maana watapendeza Mungu. Heri wale walio na wake kana kwamba hawana, kwa maana wataurithi ulimwengu wa Mungu. Ujumbe wake ulikuwa wazi: bikra ni baraka, ndoa ni pingamizi kwa utakatifu. Hapa hata mimi nilishangaa kidogo, ndugu zangu. Thecla ambaye alikuwa ameshaposwa na mtu mmoja tajiri jina lake Thymaris, aliposikia haya aliamua kuivunja ndoa yake. Ukisoma Acts of Paul and Thecla 10 inasema hivi: mama yake na mchumba wake walimsihi arudi kwenye mahusiano, lakini Thecla hakubadilika. Alisema, sitaolewa, nataka kuishi kwa bikra kwa ajili ya Kristo. Mama yake Thecla na mchumba wake Thymaris walikasirika sana. Wakampeleka Mtume Paulo mahakamani na kumshtaki kwa kupotoa vijana wa mji. Gavana wa mji alikasirika na mafundisho ya Paulo. Alimhukumu Paulo kuchapwa viboko na kutolewa nje ya mji. Lakini Thecla alihukumiwa kuchomwa moto hadharani kwa sababu alikataa kuolewa. Acts of Paul and Thecla 22 inasema, wakamweka Thecla katikati ya uwanja, wakamzungushia kuni, wakawasha moto, lakini moto hakumgusa. Mungu alituma mvua kubwa na mvua ya mawe ikauzima moto. Watu wengi walikufa kwa mawe ya mvua, lakini Thecla akaokolewa. Mungu alimwokoa kwa muujiza. Baada ya hapo, Thecla akakimbia na kumfuata Paulo. Thecla alifuata Paulo hadi mji wa Antioch. Huko gavana mmoja jina lake Alexander alimtaka Thecla kuwa mke wake, lakini Thecla akakataa. Alexander akakasirika, akamshtaki tena. Thecla alihukumiwa kutupwa kwa wanyama wali kwenye arena. Lakini kabla ya kufika kwenye arena, jambo fulani la ajabu lilitokea. Ni jambo gani hilo? Acts of Paul and Thecla 34 inasema hivi: Thecla aliposia bwawa la maji ndani ya arena, alisema, sasa ni wakati wa kujibatiza mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Akaruka ndani ya maji akisema, kwa jina la Yesu Kristo ninajibatiza siku ya mwisho. Na kundi la viboko lilikuwa ndani ya maji, lakini walipoona mwanga wa umeme ukiwaka wa juu ya maji, walikufa. Na hivyo ndivyo Thecla alijibatiza mwenyewe. Hili ni jambo la kushangaza sana, kwa sababu kwenye kanisa la awali Wanawake hawakuruhusiwa kubatiza, lakini Thecla alijibatiza bila ya ruhusa ya mtu yoyote. Kisha wanyama wali waliletwa, simba, dube na wanyama wakali wengine, lakini hakuna hata mmoja aliyemgusa Thecla. Badala yake, simba jike alimkinga dhidi ya wanyama wengine.
Ukisoma Acts of Paul and Thecla 33 inasema, simba jike alikuwa amelala miguuni pa Thecla akimlinda. Wanyama wengine waliokuwa wametumwa kumla, simba jike aliwapiga na kuwaua. Watu waliposhuhudia haya, waligoma na kumwambia gavana amuache Thecla aende zake, na Thecla aliachwa huru. Baada ya kuokolewa, Thecla alimtafuta Paulo, alimpata na Paulo alimwamuru aende kuhubiri Injili. Ukisoma Acts of Paul and Thecla 40 inasema, Paulo akamwambia Thecla, nenda fundisha neno la Mungu. Na Thecla akanyoa nywele zake, akavaa mavazi ya kiume, akaenda kuhubiri Injili. Thecla alivaa nguo za mwanaume na kunyoa nywele zake ili aweze kusafiri bila hatari na kuhubiri kwa uhuru, sababu yeye alikuwa mwanamke na kwa wakati huo wanawake walikuwa hawaruhusiwi kuhubiri katika miji hiyo kutokana na sheria zao za ubaguzi wa jinsia. Hili lilikuwa jambo la kipekee sana kwa sababu katika utamaduni wa wakati huo mwanamke hakuwa na mamlaka ya kufundisha, lakini Thecla alifanya kwa ruhusa ya Mtume Paulo. Thecla akaenda mjini Seleusia ambapo alikaa kwa miaka mingi akifundisha na kuhubiri. Aliitwa mtume wa kike na mhubiri wa kwanza wa Injili kati ya wanawake. Hapa ndugu zangu, ni kama Thecla alikuwa anaonyesha kuwa Mungu habagui jinsia, lakini pia alikuwa anapigania ukombozi wa mwanamke katika kutangaza Injili. Sasa, hebu tuone ni jinsi gani kitabu hiki kinavyokinzana na Biblia. Hapa ndipo tunaingia kwenye utata mkubwa. Kitabu cha The Acts of Paul and Thecla kinakinzana na Biblia katika njia kadhaa. Kwanza, Paulo anatukuza bikra kwa namna tofauti. Kwenye kitabu hiki, Paulo anasema, heri wale walio na bikra, heri wale walio na wake kana kwamba hawana. Lakini Wakorintho wa kwanza 7:1-2, Paulo anasema ni vema kwa mtu kutogusa mwanamke, lakini kwa sababu ya uzinzi kila mtu na awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Hapa Paulo hakukataza ndoa. Yeye alisema ndoa ni njema na inazuia uzinzi. Lakini kitabu hiki kinamfanya Paulo aonekana kama anachukia ndoa na anatukuza bikra tu. Pili, kitabu hiki kinaonyesha mwanamke anajibatiza mwenyewe. Kwenye Biblia, ubatizo unafanywa na mtume, presbita au kiongozi wa kanisa. Hakuna mahali mwanamke anajibatiza mwenyewe. Hii ilipingwa sana na kanisa kwa sababu ilionekana kuvunja utaratibu wa kanisa. Tatu, mwanamke anaruhusiwa kuhubiri na kufundisha. Kitabu hiki kinamfanya Thecla awe mhubiri, mwalimu na mtume. Lakini Timotheo wa kwanza 2:11, 12 inasema mwanamke ajifunze kwa ukimya katika utii wote, lakini simruhusu mwanamke kufundisha wala kutawala mwanaume, bali awe kimya. Hii ni kinzano kikubwa. Paulo kwenye barua zake alisema wanawake wasifundishe wanaume, lakini kitabu hiki kinaonyesha Mtume Paulo anamruhusu Thecla afundishe na kuhubiri kwa ruhusa yake mwenyewe. Nne, Paulo anamruhusu mwanamke kuvaa nguo za kiume. Kumbukumbu la Torati 22:5 inasema mwanamke asivae nguo za mwanaume wala mwanaume asivae nguo za mwanamke, kwa maana yoyote afanyayo hayo ni chukizo kwa Bwana Mungu wake. Lakini kitabu hiki kinaonyesha Paulo amruhusu Thecla kuvaa nguo za kiume. Na sasa tuone, je, kwa nini kitabu hiki kiliondolewa? Kwa nini The Acts of Paul and Thecla haiko kwenye Biblia? Sababu kuu ni nne. Moja, ilipinga ndoa na kuzaliana. Kitabu hiki kilisema bikra ni baraka. Hii ilipingana na Mwanzo 1:28 inasema zaeni na muongezeke. Kanisa liliogopa kwamba kama kitabu hiki kingeenea, watu wangeacha kuoa na kanisa lingeanguka.
Mbili, iliwapa wanawake mamlaka sana. Kitabu hiki kilimfanya Thecla awe mhubiri, mwalimu na mtume, lakini ilipingana na utaratibu wa kanisa ambapo uliweka wanaume tu kama viongozi. Tatu, ilifanana na The Gospel of Mary Magdalene. Kama kitabu cha The Gospel of Mary Magdalene, kitabu hiki kiliwapa wanawake hadhi kubwa na kukiuka mfumo wa kijinsia wa wakati ule. Kwa sababu hiyo, yote mawili yaliondolewa kwa sababu yalionekana kama hatari kwa mamlaka ya wanaume kwenye kanisa. Nne, mtundishi wake aliondolewa cheo. Tertullian alisema wazi kwamba kuhani aliyeandika kitabu hiki aliondolewa kazini. Hii inaonyesha kwamba tangu mwanzo kanisa halikukubali kitabu hiki. Lakini sasa, je, tunapaswa kuamini Injili ya Thecla? Ukweli ni kwamba Thecla alikuwa mtu halisi. Askofu wa awali John Chrysostom na Gregory of Nyssa walimtaja Thecla kama mfano wa imani. Kanisa la awali liliamini Injili yake, hata baadhi ya wazee wa kanisa walimheshimu, lakini Injili yake ilikuwa imeongezwa na kubadilishwa kwa miaka. Kwa hiyo, kuna ukweli ndani yake, lakini kila mmoja ana mtazamo binafsi kulingana na uelewa na kiwango cha maarifa alichonacho. Ndugu yangu, naamini leo umeongeza kitu kwenye maarifa yako na unaona kwamba historia ya kanisa imejaa siri zilizofichwa. Kama umeelimishwa leo, bonyeza like button na kisha subscribe. Share video hii kwa kila mtu anayependa kujifunza na kufanya utafiti wa maarifa. Na kama una maswali, weka comment chini. Tutajibu wote. Tunakuja na video nyingine nzuri zaidi. Usikose hata moja. Kaa imara, tafuta maarifa, usikubali kudanganywa. Tutaonana video ijayo. Mungu awabariki nyote. Sema amina. Asante.